Suratul Hashri.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Ameipata. Tusomee aya ya 30 ya Suratul Insan.
Wazazi na walezi wametakiwa kuwa na mashirikiano baina yao na walimu wa madrasa katika kuendeleza watoto kupata elimu hususan ya dini ya Kiislamu. Hayo yameelezwa na Naibu Kadhi Hassan Osman Ngwali wakati alipowazawadia washindi wa mashindano ya Qur'ani jimbo la Mwanakwerekwe yaliyofanyika katika Masjidi Taqwa Meli 4. Sheikh Othman amewataka wazazi na walezi kuwahimiza vijana wao pamoja na kuwashajihisha katika kukisoma kitabu kitukufu cha Qur'ani sambamba na kuwafundisha watoto nidhamu ili wawe watoto wa taifa bora duniani na kesho akhera. Hata hivyo, amesema viongozi wameona ipo haja ya kujikita katika masuala ya dini ya Kiislamu.
Kipindi hichi viongozi wa majimbo, viongozi mbalimbali wa kiserikali wamehamasika zaidi katika kusimamia mambo ya kidini, kwa sababu wanajua kwamba lengo la kutaka raia bora, raia wema ambao watakuwa wanaisaidia nchi katika kuleta maendeleo ni wale watu ambao wana dini. Kwa misingi hiyo, nao wameona sasa wajikite huku zaidi kuliko kupiga kampeni za nyingine zozote, kwa sababu unapomweka mtu akajua dini yake, basi akawa na misingi ya imani. Imani ndio inomjenga mtu kuwa mwema, akawa raia mwema, akaacha wizi, akaacha rushwa, akaacha hongo za aina nyingine zozote zile. Kwa hivyo naamini kwamba viongozi wetu sasa wamehamasika huko kwa kuona ukweli huo. Ni wazazi waendeleze, wawatafutie mbinu mbalimbali za kuweza kuwatia hamasa zaidi na kuendelea katika shughuli hizi, na wasiwaachie wakaja kuyasahau haya, watakuwa wamekula hasara sana na wamepotezea muda.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi ni mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe Kasim Hassan Haji amesema mashindano ndani ya jimbo lake yatakuwa endelevu na kuwataka wazazi na walimu wa madrasa kuendeleza pamoja na kuwatayarisha wanafunzi kwa kushiriki mashindano hayo mwakani inshallah.
Kadri tunavyoendelea mnazidi kunipa nguvu ya kuona na nyinyi niwafanyie jambo katika kila Ramadhani ambayo tutakuwa tunaendana. Tutazidi kuendelea na tutazidi kuboresha pale ambapo tunaona pana mapungufu. Inshallah, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha ya mwakani yawe mazuri zaidi kuliko ya mwaka huu. Madrasa hizi ambao mmekuwa kamati yangu ya kufanya mashindano haya yawe endelevu na yatazidi kuwa endelevu. Nawashukuru sana. Niwaombe walimu, tunapoondoka hapa tukafanya matayarisho inshallah ya mwakani, angalau tuone vyuo 30 vyote viwe vina ushiriki vyote vyuo 30.
Kwa upande wake, katibu wa jimbo la Mwanakwerekwe Ramadhan Fatawi Musa amemuomba mbunge wa jimbo hilo kuweza kuboresha mashindano hayo kuwa makubwa zaidi.
Kufika kwenu hapa unatupa moyo watu wa jimbo la Mwanakwerekwe. Kumbe kuna hazina kubwa sana ya wasomi katika jimbo letu. Mimi nilipokuwa nasikiliza vijana wetu hawa wakisoma, wanatiririka kama kinanda na hakuna wasiwasi wa jambo lolote. Kumbe tuna vijana wazuri sana. Tunawashukuruni sana vijana wetu mliohudhuria katika shughuli yetu hii. Asanteni sana. Kwa kweli hili jambo limefanikiwa sana sana sana. Tunawashukuruni sana. Kuna jambo moja nataka nimuombe Mheshimiwa Mbunge, kwa raha tulizoziona katika shughuli hii, basi ujipange mwakani tusifanye moja, tufanye japo mashindano mawili kama haya, ili vijana wetu wapate nafasi kubwa zaidi ya kutuonyesha kile walichokuwa nacho. Na kama hilo halikuwezekana la kufanya japo mawili, basi tuongeze muda, badala ya masaa mawili angalau tupate masaa 6 tuweze kuburudika kwa pamoja. Hili ni jambo zuri sana.
Kwa upande wao, washiriki wa mashindano hayo kutoka vyuo mbalimbali vya jimbo hilo wamesema.
Nimeshiriki mashindano juzu 12, nimetokea wa pili. Matokeo nimepokea vizuri tu, hamna shida yoyote. Nashauri wanafunzi wangu wa Qur'an wasiache Qur'an, wazidi kuisoma Qur'an vizuri sana.
Nimeshiriki tashdidi, mshindi wa 4. Nimefurahi, nimekushukuru mbunge na mwakani nataka mashindano haya.
Hamida Muhammad,